Ndio maana nimewataja wote, mkandarasi anaweza kasema, mshauri anaweza kasema, TANROADS wanaweza kasema, wako hapa na
Maelezo. Kwa sababu kama ingekuwa mpaka tunafika hapa fedha hazijalipa, sisi tungerudi huko tukajipange, tukaulizane, bwana, fedha yetu umeshachukua, tatizo ni nini?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye huu mradi, na changamoto hiyo ambayo tumekumbana nayo ilikuwa ni ucheleweshaji wa malipo.
Malipo yameshafanyika. Yaani sisi huko huko tukotoka sasa tumeshasahau kwamba changamoto ndio ilikuwepo kwamba malipo yalikuwa hayajafanyika.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo tumemaliza toka mwezi wa kwanza, eh? Mwezi wa kwanza una siku ngapi?
Mwezi wa kwanza.
31 zimekatika. Huu ni mwezi wa pili una siku 28. Leo ni siku moja kabla ya mwisho wa mwezi.
Ya mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo na fedha umekwisha kulipwa, lakini kazi hapa inaonekana haijafanya nini? Haijaanza tena,
Wala mkandarasi hayupo sasa.
na mkandarasi hayuko site. Shida ni nini?
Ni kweli tulivyopokea zile pesa sisi tukaonelea kwamba tuanze kuweka nguvu kubwa kwenye kituo ambacho kipo nyuma sana ukilinganisha na vituo vingine, kwa sababu kwenye
Kwa nini msiende vyote pamoja? Kwa sababu si mmelipwa fedha ya vituo vyote,
Alafu
yeah,
si ndio?
hawa ni first class. First class kabisa.
Na first class hawezi hatakiwi kucomplain.
Hawezi kukwama.
Hata kama ndio okay, hatutaki kuingilia mambo yako ya first class, lakini sisi tumesha kulipa fedha ya kituo Mdaula na kituo wapi?
Mheshimiwa,
Chalinze.
Chalinze.
Sasa kwa nini wewe hivi vituo vyote ulivijenga kwa pamoja, kwa nini visiende kwa pamoja vikamilike?
changamoto iliyokuja ni kwamba ukiachana na hiyo kuweka kipaumbele kwamba kipi kianze, ni hiyo ya ucheleweshaji wa malipo. Unajua, ninapochelewa kupata ile pesa, mimi naenda nakopa nikitarajia kwamba nitasukuma ile kazi alafu nitalipwa kwa wakati.
Sasa hiyo ungekuwa umekopa, tungekuta hii kazi umeisukuma. Sasa ulikopa ulienda kusukuma wapi?
Sasa hivi
Kwa hiyo wewe ulikopa ukaenda kusukuma kwingine.
nisukuma,
Ndio.
Sasa hivi malipo yetu tumeleta, unaenda kulipa kule ulikoenda kusukuma badala ya malipo kuleta hapa.
hapana, nimekopa nimesukuma, lakini
Bwana wewe utetezi wako wala hatuelewani hapa. Kazi yetu hapa inakamilika lini?
mimi kazi itakamilika mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 5.
Hebu consultant yuko wapi? 42%, si ndio eh?
42 basi.
Kazi ya 42% ilikuwa kwa mfano kama kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri, ilitakiwa ichukue muda gani? Hii iliyobakia.
Yaani kazi iliyobaki huku juu si kubwa sana kwa sababu ni finishing ambayo almost maximum miezi 2 sitakiwi kuzidi yani.
Wewe sema ilitakiwa ichukue muda gani? Kwa hiyo ni mwezi wa ngapi? Wa pili, unaanza mwezi wa tatu, wa nne.
Huko mara tatu.
Bwana, mwezi wa nne tukabidhi kazi yetu.
Sawa.
Tukabidhi kazi yetu mwezi wa nne.
Sawa.
Hapa wala hakuna maneno wala hakuna mlolongo wa maneno hapa. Fedha umepata tena yote ya vituo vyote viwili. Hakuna hapa sababu yoyote saizi ya msingi ambayo unaweza ukatueleza kwamba unashindwa kumaliza kazi yetu kwa wakati. Tunataka kuokoa Watanzania. Na sio Watanzania tu, tunataka kuokoa na ndugu zetu wanaokuja kutoka nchi hizo za jirani. Tumeshafanya hesabu hapa, tunalaza kwa siku watu zaidi ya 1600, 700 mpaka 2000.
Kabisa.
Kwa sababu hawa 1500 mheshimiwa mbunge ni malori tu.
Ni wa malori tu hao. Mabasi.
Kuna mabasi, lakini sio mabasi tu, kuna marafiki, kuna watumishi, kuna wapita njia.
Ya. Na kuna wengine wapita njia tu wanapumzika. Za mazao.
Hapa tunaweza kuwa tuna watu zaidi hata 2000 mia kitu na mpaka 3000. Sasa 2000 mia kitu 3000, babangu wewe. Sisi serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeamua kuwalinda, kuwaokoa. Wewe unafanya mchezo? Mwezi wa 4 tukabidhi kituo chetu.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Na msipo tukabidhi tano, si mnajua wakandarasi wanaochelewesha kazi mnafanya nao nini?
terminate contract.
Mna terminate tu. Terminate contract, tuelewane habari nyingine. Ulinzi wa afya za Watanzania ni kipaumbele kwenye serikali yetu. Na Watanzania wenyewe hasa wanyonge, hawa hawa kina mama lishe, wa bodaboda, nani ndio wanakutana na hao watu hapa. Haiwezekani. Mabati tu hapa yanahengi karibu ukuta hata utaanguka. Tena ni hatari saizi, hata OSHA wakija kukagua hapa ni hatari, hata watoto wanaweza kuangukiwa nao.
Mabasi yanaegemea zile nguzo.
Haiwezekani. Mwezi wa 4 tukabidhi kituo chetu.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Vyote viwili, Mdaula na wapi?
Chalinze.
Na Chalinze, ambavyo kwenye loti yenu ndio mko 58%, wakati wenzenu wamekwisha kumaliza, wengine wako 86%, wengine wako 90 na kitu. Mwezi wa 4 ninakuja kukichukua mwenyewe.
Sawa.
Mwezi wa 4 una siku ngapi?
25 mwezi wa 4 tuje kuangalia, uje kukagua kituo.
Sawa.
Kikiwa tayari tarehe 31 nikabidhiwe kituo changu.
Sawa.
Niwakabidhi wenyewe waendelee. Tumeelewana bwana? Hapo hakuna maneno. Haya tuonyeshe.
Shukuru sana kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuiangalia Chalinze kwa jicho la karibu, sababu jana tu tulikuwa kwenye kutembelea miradi ya afya, tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, na hasa tunaanza na jengo la mama na mtoto ambalo limetengewa milioni 400 na majengo mengine matatu yakiwemo wodi maalum ya kina baba, lakini pia kumalizia maabara yetu na sehemu ya duka la dawa. Kwa hiyo ni jambo kubwa serikali imeendelea kufanyia, lakini pia tunaishukuru sana serikali kwa mradi mkubwa kama huu, kwa sababu tunatambua kwamba mradi huu viko sehemu nyingi, lakini sisi Chalinze hapa tuna miradi minne ndani yake. Ndani ya package moja kuna miradi minne. Huko mradi huu wa jengo, liko jengo jingine hapa la CTC mbele utaliona hapo baadaye, lakini pia tunayo majengo mengine ambayo ningeomba, kwa sababu tulipopewa taarifa ya mwanzo kwamba utaishi hapa, sisi wengine kidogo tuingia unyonge, lakini diwani wangu nafikiri ataumwa leo kama tukwenda kule Mdaula ukaone, kwa sababu kule kuna zahanati ambayo nayo ina mambo mazuri zaidi na basi tunakushukuru sana.
Tutapita.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuishukuru serikali, isipokuwa kwetu sisi moja kubwa kama ulivyoeleza mwanzo ni huu ucheleweshwaji unaoendelea, kwa sababu kabla hujaja wewe tumepata nafasi ya kuhoji hata wenzetu wa TACAIDS kujua nini hasa kimeendelea shida, kwa sababu sisi kwetu Chalinze hapa tunasema ile ujumbe wetu au ile mood yetu tunakwenda nayo ni kusaidiana zaidi na sio kuwa watu wa kuvutana. Kwa hiyo tukamwambia jamaa, kama nyinyi mna shida, anakuja waziri hapa ili tupate nafasi sisi ya kuwasemeni, labda maybe mnaweza kuwa mnashindwa katika level zenu za kupeleka nani, lakini walichoniambia wazee hawa niwasemee sio kwa ubaya, lakini wamesema mambo ni mazuri, kwa maana kwamba pesa zinatolewa, lakini shida kubwa ipo kwa mkandarasi. Sasa hili jambo mimi nikiwa sehemu pia ya serikali linanipa uchungu kidogo, kwa sababu rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, yeye wachilia mbali kwamba anapenda kuona mambo yanakwenda, lakini anasisitiza sana juu ya kuwahi hasa katika huduma za wananchi ambazo ni muhimu, kama hii ambayo kama ulivyoeleza kwa idadi ya watu wanaokuja na idadi ya watu wa Chalinze, kwa kweli kama vitu kama hivi havitokamilika ndani ya muda, unaweza kuingia kwenye majanga makubwa zaidi.
Ambazo ni muhimu.
Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi binafsi yangu ni kushukuru tena wewe kwa niaba ya serikali, lakini nikuombe utupe nafasi upate kupita uone majengo haya, lakini kubwa zaidi uwaulize wenzetu hao wa kandarasi wamepewa hela tokea mwezi wa kwanza, nini kinawakwamisha? Kwa sababu hizo ni taarifa ambazo tumepewa. Lakini pia tuone pia jinsi gani sasa baada ya ziara yako tutakavyoweza kutafuta suluhu ya kutoka hapa ili jengo hili liishe haraka. Sio hili tunazungumzia project zote hizi nne ziweze kuisha haraka ili sasa wananchi wetu waanze kupata huduma. Na ninapozungumza wananchi wetu simaanishi wa Chalinze tu, lakini nazungumza na wale ambao wamelengwa katika maana ya kupata huduma za eneo hili, kama ambavyo rais wetu ameendelea kusisitiza kwamba Tanzania ni ya wote, na yeye kwake anaangalia watu wa makundi yote katika kuendelea kusaidia nchi.